Mechi ambayo sisi tunakuwa tuicheze tunavyoweza sisi, hii mechi ya kesho ya Yanga.
Yeah. Sasa nyewe mechi sio yenu mnaicheza.
Wewe nisikilize, mechi ambayo natakiwa sisi tuicheze chini juu, wana Simba, hii mechi ya Yanga. Nakwambia Yanga akipita kesho, kuna athari kubwa itatukuta sisi wana Simba.
Mtachezaje sasa nyewe? Na wanachotaka.
Hasa itatukuta sisi, watapanda kwenye renki juu, sisi tutakuwa chini.
Kwa hiyo mnahofia.
Kama wameweza kupata goli bora tu la wiki, tunashindwa si kulala. Jua akiongoza kule juu itakuwaje? Mechi ya kesho tutakuwa tuicheze wana Simba, tuicheze tunavyoweza. Kama mchawi aroge, kesho Yanga asare wafungwe. Kama mganga aroge, Yanga asare afungwe. Kama shehe ukasari ufunge, Yanga aroge ashinde. Kama mchungaji ukafanye maombi kwa Kuhani Musa.
Mechi za kimataifa hizi.
Nakwambiaje, hii mechi ya kesho natakiwa Yanga afeli. Yaani lazima kesho Yanga afeli. Lazima. So yari lazima. Sisi tunawajua Yanga. Yanga si wana tabia asili ya watu wazalamu wazalamu. Wana maneno alikama wana maneno, wakituzidi tu kwenye linki za kafu tumeisha. Yaani lazima mechi ya kesho Yanga. Na tuna Waarabu mlokuja. Wanaitwa nani wale? Wanaocheza na Yanga.
Wazalanga FCRG.
Amsarja. Nyinyi njooni. Nyinyi njooni. Nyinyi njooni tu na makocha, mashabiki si tupo. Hakuna mtu akutuzuia si kwenda uwanjani kesho. Iliyofungiwa mashabiki ni mechi moja. Hajafungua kitu tukielewe nyinyi wana Yanga tunaona kampeni zenu. Hajazuiliwa mashabiki wa Simba kwenda uwanjani. Waliozuiliwa mechi ya Simba. Kama unauamini mechi ya Simba aende tu na jezi yake ya Yanga kama atakaa pale.
Kai.
Kama waamini aende mechi ya Simba mtu na jezi ya Yanga aende. Kwa hiyo tafsiri sahihi, hajazuiliwa shabiki wa Simba kwenda wapi? Uwanjani. Ila mechi ya Simba ndio imezuiliwa kuwa na nini? Na mashabiki. Kwa hiyo mechi ya kesho ya Yanga kesho Jumamosi, shabiki wa Simba anaruhusiwa tena anaenda na uzi wake. Kesho tunanunua tiketi, tunakuja kuwachawia. Kesho hamtoki, kesho. Kesho tunakuja kesho kuwashangilia Waarabu wenzetu, na hakuna mtu sio kutuzuia, na hamna mtu wa kututoa. Tunanunua tiketi kwa hela zetu, tunakuja na mtoki.
Wenyewe Arabu ndugu.
Ndugu, sisi Waarabu, si Wahabeshi.
Maana mlishirikiana kuhusiana na kung'oa.
Sisi Wahabeshi sisi tunajuana. Simba asili yake Waarabu. Kama hujui nakupa asili ya Simba, imeanzia kwenye visiwa vya mafuta, kwenye visima vya mafuta. Simba ndio ilipoanzia. Na ndio maana Simba ikianzisha mchango sekunde 4 tu milioni 40 ishafika. Kwa sababu Waarabu, sisi asili yetu ni Waarabu. Kwa hiyo tunaenda kwa support Waarabu wenzetu, tunaenda kumzuia Yanga apiti. Nakwambia hawezi kupita, sisi tumwangalie. Yanga akae juu yetu kwenye link ya CAF, sisi tunamwangalia, sio Simba sisi.
Sasa msemaji Ali Kamwe huyo uliokuwa unamzungumzia sio muda mrefu. Juzi alikuwa ni kwenye press conference ambayo alikuwa anaelezea kuhusiana na mechi yao hiyo hapo ya kesho ambayo mnasema nyinyi mtaenda kuicheza. Alisema kwamba hiyo mechi kuna watu wataingia ingia. Sasa imradi kuwakomesha, unapokaa wa pembeni yako muulize, usaachia, asipojibu nipigie simu. Wewe ukiulizwa utajibu.
Sisi hatuwezi kukaa na mashabiki wa Yanga. Kwani si nagawanyika? Huku Yanga, huku MC Alger. Sisi tunakaa kwa Waarabu wenzetu. Tuna msemo wetu mpya tumeanzisha. Alkabibi, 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 alhaula, alkabibi, Allah, ndio tunachofanya kesho.
Wewe usema kesho.
Wakisema gusa cha tunasema alkabibi, shughuli moja tu kesho.
Maana yake?
Nakaa na Waarabu wenzetu. Maana ubaya ubwela.
Ah?
Yani hiyo maana yake ni ubaya ubwela Kiarabu. Alkabibi, alhasma.
Yanga waelewi hapo.
Hapa waelewi, hapa ni Kiarabu. Kesho ni kunuti tu uwanjani. Kesho ni visomo, yani kesho ule uwanja kuna kama kuna itima hivi. Visomo tu kesho uwanjani.
Mbona kama unawapa kodi mapema wajiandae.
Visomo nakwambia hivi, kesho visomo hawezi kutegua mtego. Tunaongea saa hizi.
Achia utajipanga.
Tumeongea toka jana angetegua. Mpaka saa hizi washamaliza kuloga Yanga. Kwa hiyo sasa tukiongeaje? Hawezi kutegua mtego. Kesho ni visomo tu. Yaani kesho kama vile ukiingia uwanja, yaani kesho ya taifa unaweza ukasema kuna itima au kuna muadhara au kuna maulidi. Kesho kwa Mkapa.
Kesho
Wala pia ngoma sisi kunuti zinashuka. Kunuti haya zote kesho sisi tunasoma.
ukiwa na Waarabu
Unaona masiala ni sisi tushaamua wenye nchi. Sisi hapa wenye nchi tushaamua. Hawezi Yanga apite akaongoze kule kwenye hatua za sijui kwenye linki za kafu, sisi tumwangalie. Na ndio sababu kubwa Yanga itamfanya sende robo finali. Kama wajui Yanga angekuwepo anaenda robo ya muathiri Simba, angeenda. Kama nakupa hii exclusive news.
nipe exclusive.
Simba ndio timu pekee tuliopewa kibali na CAF kupitisha timu kutoka Afrika Mashariki kwenda robo finali. Kibali tunacho sisi.
Nyie
Ukiona timu yote inakucheza robo finali kutoka Afrika Mashariki, sisi ndio tunatoa kibali. Sasa sisi watu wa vibali, utupite ni CAF tukuangalie. Uchukue nafasi yetu sisi.
mpaka ngapi amewapa vile vibali?
Si hatuna akili. Kwa hiyo si machizi, tukae Yanga apite, sisi tunamwangalia tukibali. Wewe sikiliza, sisi ndio tunaamua Yanga aende au abaki.
Sasa kila mtu acheze mechi zake.
Ndio sisi tunacheza mechi yao, si wao.
Sio waache.
Yaani kesho Yanga wanacheza na Waarabu, wale sio Waarabu.
Ila
Simba ile. Kesho Yanga anacheza na Simba, sio Waarabu.
Simba part 2.
Part 2 yani. Yaani muunganiko wa MC Alger na Simba ni muunganiko kesho. Kuna kitu kinaitwa organic au tunaweza kusema compound kesho.
Napiga touch release and attack.
Kitaalamu nini?
Eh?
Sisi hatupigi mpira huo.
Mambo ya kimpira hayo.
Hatuwezi kupiga mpira huo.
Kwani nimesemaje kwani?
Wewe umesema mipira yenu ajabu ajabu hayo.
Ipi hiyo?
Sisi hatuwezi kupiga mipira hiyo sisi. Sisi tunapigwa Total Station Formula basi. Total Station Formula and RTK Masters Football. Wawezi kujua mipira hiyo. Si touch and release nini?
Hiyo exclusive unajua hiyo.
Touch release, release, what is release?
Eh?
What is release?
Riz.
Kitu kina kitaalamu Total Station Formula Football and RTK Station.
Coach zaidi ya.
Kitaalamu wewe unajua nini? Yeye mnakana kidari kama mnadanganya danganyana. Kesho kitu kinachowaponza Yanga kesho kumwathiri Simba ndo kitamsababisha asiende robo. Hii ni kodi na kupeni peke yake ndo kitu kitamfanya Yanga kesho asiende, na hatoenda. Sisi hapa kesho Yanga aende, tunamzuia, tunaenda kujaa huko. Ushasikia leo tangazo leo Mwembe Yanga, tunaenda kujaa Mwembe Yanga, wana Simba kwenye skrini kubwa, tuna enjoy tu. Muda huo Yanga ashatoka hapo, hayumo.
Sasa
Hakuna yani hapo Yanga, yani hatuwezi kufurahi sisi Jumapili. Ngoja nikupeni muelewe.
na wote watakuwepo alafu.
Hatuwezi sisi kufurahi Jumapili ndapo Yanga akiingia robo. Ili furaha yetu sisi itimie Jumapili, Yanga atoke.
Lazima muicheze hiyo.
Lazima tucheze mechi. Wana Simba wote nakwambia ni ukweli. Ili tufurahi vizuri Jumapili, Yanga atoke. Atoke kwenye formula, sisi ndo tuna enjoy zaidi, tunafurahi. Kwa hiyo wana Simba tusali, tuombe dua, kuloge aloge. Yanga kesho asipite.
Atakuombea ndugu zenu wasaibishe taifa.
Nani mimi nina undugu na Yanga? Mimi sina taifa gani?
Si taifa hili linaharibika.
Taifa, timu ya taifa ipo. Taifa ipo. Timu ya taifa kwani hamna?
Taifa linaharibika.
Timu ya taifa ipo hamna?
Kweli watu
Timu ya taifa ipo hamna?
ipo.
Sasa mimi nikashangilia Yanga nini?
Ipo mbili.
Ipi?
Na Yanga.
Yanga timu ya taifa?
Kwani timu gani hiyo?
Katikati hivi Yanga timu ya taifa ipo.
Timu gani sasa?
Si inajulikana Taifa Stars. Hiyo Taifa Stars yaani Taifa Stars unaweza ukashangaa umkute hata shabiki mmoja, hata mchawi, unaweza kukuta wachezaji watatu tu wa Yanga. Bwana Choice, nakwambia kitu kimoja.
Niambie sasa.
Sisi ili tupate furaha kwa amani Jumapili, lazima Yanga kesho angamie. Hiyo ni lazima. Sisi wana Simba tunajua sisi watu wa Yanga ni watu wa aina gani. Yanga ni watu ambao yani shekutana sisi hataki kutumia makabila, ila kuna kabila la Zalamu. Washe kusema yani Mzalamu washe kumsemaga mwizi hivi mpaka kafa.
Maneno hayo.
Maneno tu wale, wana maneno wale. Kwa hiyo kwa kuepuka maneno yao Yanga, kesho Yanga wafe.
Kwa kuicheza mechi yao.
Aembo ashumu kesho Yanga kapigwa katolewa. Ataongea nini mbele yangu mimi? Yaani shabiki Yanga tutabishana nini? Yaani sawa kaenda pu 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 katolewa kesho. Ataongea nini na mimi?
Mistake imetokea.
Mistake gani? Ligi inaongoza mimi. Umetolewa robo hujaenda. Ataongea nini? Kwa hiyo lazima wanasimba mechi kesho tuicheze. Lazima. B must be kesho. Lazima mechi tucheze hii. Narudia tena sifichi. Mechi ya Yanga lazima tuicheze kesho na tunakuja uwanjani hakuna mtu akutuzuia. Hiyo lazima. Sio hiari wala sio ombi. Lazima kesho tucheze. Kesho kutoa Yanga lazima. Yaani hiyo ni kodi tumeweka na tumefunga na kufuli na password. Lazima.
Wewe pia ukiwemo ndani hapo.
Mimi ndo naongoza msafara. Mimi hapa kiongozi ndo naongoza jahazi kesho la mashambulizi. Yaani kesho tunafanya mashambulizi, tunatokea pembeni kama mawinga.
Sio kwa kubeba wanayanga au utalii.
Nani anibebe nchi? Sina serikali. Kwani nchi serikali hamna? Nchi yenyewe Yanga ikifungwa nchi inafurahi. Nani anibebe?
Watu kumbuke kuna mechi moja ya Yanga ulizuiliwa, ulitolewa kwenye nani uwanjani pale KMC.
Waulize kichwatokea, waulize kichwatokea. Waulize kichwatokea afu arudie tena. Hii nchi ndo nikwambie kama umjui. Nchi hii Yanga ikifungwa nchi inafurahi nchi yote. Yaani Yanga ikifungwa nchi yote inafurahi. Bia zinaisha baa zote.
Klabu zote zinajaa Yanga ikifungwa.
Hadi wana Yanga wenyewe wanaweza wakafurahi.
Narudia, hii nchi Yanga ikifungwa au ikitolewa, nchi inafurahi, baa zinajaa, bia zinaisha.
Vipi sasa hiyo?
Ndio nakwambia, ndio timu inaongoza kwa kuchukiwa Tanzania.
Yanga hao.
Yaani ndio timu inaongoza kwa kuchukiwa Tanzania. Ndio, na kama unabisha fanya research, Yanga ikitolewa au Yanga ikifungwa nchi inakuaje hii? Fanya research. Au Simba ikishinda nchi inakuaje?
Yanga ikishinda watu wanakuwa na huzuni.
Watu wanachukia, hata walevi wanarudi nyumbani mapema, walewi.
Simba
Watu kila mtu anarudi kwake mapema Yanga ikishinda. Lakini ombea Yanga itolewe uone. Klabu zinajaa, baa zinajaa, watu wanajaa kila sehemu, furaha. Ndio timu inaongoza kwa kuchukiwa Tanzania. Kwa mimi naongea hapa kwa kuitetea taifa, kwa furaha ya taifa. Yaani kitu ninachokifanya mimi kuitetea furaha ya nchi, yaani taifa zima ipate furaha, hata mama naye apate furaha.
Wewe unampenda Mama Samia, si ndivyo?
Ndio.
Na uongozi wake wote unaopenda.
Ndio.
Sasa Mama Samia huyo huyo akisema kitu, si unamuunga mkono?
Ndio, namuunga mkono.
Sasa kwenye swala la michezo huku ashasema anaviombea kweli kweli vilabu vyote viwili viweze kufanikiwa, Simba na Yanga kwenye mechi za kimataifa, sije taifa likaaibika. Sasa wewe katika uungi mkono kweli?
Mama rais wa nchi hawezi kuonyesha upo pande gani.
Na sasa ungemuunga mkono katika hilo.
Mama ni rais wa nchi, hawezi kuonyesha upo pande gani. Ila sisi ndo tunakwambia hii kodi kwamba Yanga ikifungwa nchi inafurahi. Tusiongee mengi bwana. Yanga ikipigwa au ikitolewa au ikifanya vibaya, nchi inafurahi. Yanga ndo timu pekee inaleta huzuni mara nyingi kwenye nchi. Ikiwa inashinda, nchi inapata huzuni yote.
Tuzungumzie.